Hello, habari wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi chetu cha leo ambapo kwa siku ya leo tunaletea taarifa fupi ya pori la akiba Pande itakayosomwa kwako na mimi mtangazaji wako Evarista Kimaro. Historia fupi ya pori la akiba Pande. Pori la akiba Pande linapatikana katika manispaa za wilaya mbili ya Kinondoni na ya Ubungo. Hili ni pori pekee linalopatikana katika jiji la Dar es Salaam lenye ukubwa wa kilomita za mraba 15.39. Awali kuanzia mwaka 1952, pori hili lilikuwa likihifadhiwa kama msitu wa akiba Forest Reserve na lilipewa hadhi ya kuwa pori la akiba na kutangazwa kwenye gazeti la serikali GN namba 461 la mwaka 1990. Jina la pori lilitokana na jina la Mabwepande ambalo ni neno la Kizaramo lenye maana ya mawe pande kwa Kiswahili. Inasemekana zamani kabla ya hifadhi, ndani ya pori maeneo ya Kibesa ilikuwa ikifanyika kazi ya kuvunja mawe vipande vipande kwa ajili ya biashara, hivyo ilipata umaarufu kwa jina la Mabwepande. Pori lipo takriban kilomita 45 kutoka katikati ya jiji Dar es Salaam kupitia barabara ya Bagamoyo ambapo ni kilomita 8 kutokea Bunju B, na kwa barabara ya Morogoro kutokea Mbezi kwa Yusufu ni kilomita 16.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mipaka ya pori. Pori la akiba Pande upande wa kaskazini limepakana na mtaa wa Mabwepande, upande wa magharibi limepakana na mtaa wa Mpiji Magoe, kusini limepakana na mtaa wa Msakuzi na mashariki ni mitaa ya Msumi na Mbopo.
Sweet, sweet Fanta Diallo, ooh, ooh, Fanta Diallo. Sweet, sweet Fanta Diallo, ooh, ooh, Fanta Diallo. Fanta walking on the rainbow now. Fanta shivering in the moonlight way. Fanta hugging me on the mountain top. Fanta kissing me on the burning rocks. Sweet, sweet Fanta.
Umuhimu vivutio vya pori la akiba Pande. Pori la akiba Pande lina picnic site mbili, Bwawani na Crater, na public campsites mbili, Jomeke na Msakuzi, na vivutio mbalimbali kwa ajili ya utoaji huduma za kitalii ambavyo ni msitu. Msitu wa asili wenye mandhari nzuri ya kuvutia. Msitu huu ni miongoni mwa misitu iliyounda misitu ya ukanda wa pwani ya mashariki. Msitu huu unatoa hewa safi na kivuli tulivu, kitu ambacho kimekuwa kikiwavutia watalii wengi. Ni katika msitu huu ambapo trails ambazo ni njia zilizotengenezwa ndani ya msitu zimekuwa kivutio cha sports tourism, ambapo nature walk safari zinafanyika. Viewpoint. Uwepo wa bonde lenye mfanano wa kreta ambazo nyakati za jioni panakuwa na muonekano mzuri na wa kuzama kwa jua, beautiful sunset, hali inayowafanya wageni wajionee wapo porini wakati huo huo wapo mjini. Hiking service. Uwepo wa eneo zuri la kufanyia tukio hili linalojulikana kama Mwanaukome. Vipepeo mbalimbali.
Nyakati za mvua kuna aina nyingi na mbalimbali za vipepeo zinazopatikana ndani ya pori ambapo hupendezesha mandhari na kuifanya kuwa na mvuto wa kipekee. Ponds. Mabwawa mawili mazuri ya kudumu yanayopatikana ndani ya pori la akiba Pande. Mabwawa haya ni muhimu kwani hutumika katika kunyweshea maji wanyamapori. Yamezungukwa na miti na ni kivutio cha kipekee.
Rabbana kaumba dunia, kaumba dunia yenye umbo la duara na kujaza vitu vyote vilivyomo ndani yake. Kaumba dunia yenye umbo la duara na kujaza vitu vyote vilivyomo ndani yake. Rabbana kaumba dunia, Rabbana kaumba dunia, kaumba dunia yenye umbo la duara na kujaza vitu vyote vilivyomo ndani yake. Kati yao katoa uwezo aina mbili, masikini na matajiri.
Aidha, pori hili ni muhimu sana kutokana na kuwa na bioanuwai adimu na za kipekee zinazotambulika kimataifa na zinazopatikana katika msitu ya ukanda wa pwani ya mashariki, Pande ikiwa ni sehemu ya ukanda huo. Pori hili lina viumbe wenye umuhimu mkubwa ambavyo vinapatikana kwenye uoto wa asili wa ukanda huu tu, endemic species, na baadhi vinapatikana Pande pekee wakiwemo wanyama, ndege na mimea kama ilivyoainishwa kwenye ripoti ya Surveyor iliyofanyika na Tanzania Forest Conservation Group ya mwaka 2003. Wanyama. Kuna zaidi ya aina 38 za wanyama pori wanaopatikana ndani ya pori wakiwemo zebra, nyumbu, swala pala, swala grant, mbawala, ngiri, nguruwe pori, digidigi, fungo, tumbili au kwa jina lingine ngedere, mbega mweupe na mweusi, nguchiro, paka pori, mondo, kobe, panya na sungura pori. Mimea. Aina ya mimea zaidi ya 164 zinapatikana ndani ya pori ikiwemo aina tatu ambazo zinasadikika kuwepo Pande tu ambazo ni Tricalysia brittoniana pandensis, Shirakiopsis spp. Pamoja na Leptactina spp. Pia zipo aina nyingine 55 ambazo hupatikana katika ukanda huu wa msitu ya pwani. Ndege. Pande ina asilimia 20 ya ndege waliotambuliwa na ambao hupatikana katika ukanda wa msitu ya pwani pekee. Baadhi ya ndege wanaopatikana Pande ni pamoja na African Broadbill, Falcons, Garden Warbler, Doves, Gabon Nightjar, White-browed Sunbird pamoja na Francolins. Ndege wengi huwa wanahama na kurudi kutokana na udogo wa pori na usumbufu kutoka kwa wananchi walioongezeka kuzunguka pori. Aidha, eneo la Pande linatambuliwa na shirika la kimataifa la ndege hai BirdLife International Kama ni eneo lenye ndege wengi na muhimu katika ukanda huu wa pwani. Wanyama aina ya reptilia. Pori lina aina mbalimbali za nyoka wakiwemo chatu, koboko kijani (green mamba), koboko mweusi (black mamba), kifutu, swila (forest cobra) na nyoka wasioona (blind snake). Pia kuna mijusi mingi wakiwemo kenge, vyura na vinyonga. Vilevile kuna konokono wa aina mbalimbali. Asanteni kwa kunisikiliza, na hiyo ni taarifa fupi tu kuhusu hifadhi yetu ya Pori la Akiba Pande.